Maji kwa kukienzi kipindi cha Tubonge, ninatumai ya kwamba hapo nyumbani umo tayari kubonga pamoja nasi, na ndiposa ninakuomba ukapate kuingia katika mtandao, penda kurasa letu la MBCI, hata pia katika Facebook utanipata Collins Mtune, tuweze kubonga hapa katika kipindi cha Tubonge. Hubonga kwa waziwazi, kinagaubaga, kimasomaso, bila kuficha lolote. Mtazamaji, wiki iliyopita kuna swali tulilokuwa tunalizungumzia na tukaguzia mambo kadhaa, mojawapo ikiwa ni uongo. Swali tulilokuwa tunaliuliza ni je, ni sababu zipi zinazosababisha mapenzi kudidimia? Je, ni sababu zipi zinazosababisha mapenzi kudidimia? Kwani wengi wana sonono, wengi wana kilio, mbona alianza hivi, mbona mapenzi yalianza na moto moto, lakini sasa yamekuwa ni vuguvugu. Hayo maswali yote tunayauliza hapa katika Tubonge, kwani tulipata kuangazia mambo kadhaa ikiwemo ni uongo, kutokuwa na uwazi, kutoridhisha, wanawake kutonyenyekea kumrathi, mawasiliano na hata kutoridhisha kindoa. Mtazamaji, kama vile nilivyokueleza ni kwamba hapa tunayapambanua kinagaubaga na mambo mengine ni nyeti. Leo hii mtazamaji, tutapata kulizamia jambo ambalo ni nyeti kidogo, lakini tutajaribu kuyazungumza kwa fiche fiche, kwa fumbo fumbo, atakayeweza kufumbua, kwani wanasema mfumbie mjinga mwerevu atapata kuyafumbua. Sisi kama Wakristo zaidi inakuwa sisi ni walokole, kuna mambo mengine ambayo hatuwezi kujitenganisha nayo, kama vile mambo ya tendo la ndoa. Hapa katika kipindi cha Tubonge, hili jambo tutaliingia kwa kina, Bwana Salim, na tutalizungumzia.
Naam, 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 naam.
Mzee Salim amekuwa pamoja nasi tena wa baraka zaidi kwa kunjia kutupa wosia, na naamini ya kwamba Bwana Salim, tuliachia tendo la ndoa na njia ya kutoridhisha kindoa katika tendo la ndoa.
Ni kweli mwenzio, ni kweli, ni kweli,
Lakini kabla hatujapata kuja katika hili jambo la tendo la ndoa, kuna mambo mengine, kwa sababu hii mada ni pana, kuna mambo mengine niliyaona tukiacha basi hatutakuwa tumekamilisha kipindi chenyewe.
ndio, ndio, naam, naam, ndio, ndio, ndio,
Dharau. Kuna watu wanadharau, Bwana Salim.
naam, naam, naam,
Sijui kana kwamba ni kwa sababu ya kuzoeana moja na mwingine, mmekaa pamoja kwa takriban miaka 20 na mnakuwa na hali ya kuzoeana kiasi kwamba unaweza kuta mke ama mume hamstiri mwenziwe udhaifu wake.
naam, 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 naam. Ni kweli. Jambo la dharau ni jambo ambalo huwa linaingia polepole pole.
Naam.
Kwa sababu kama vile ulivyosema kuna kigezo hiki cha kuzoeana, ya kwamba wakati mlipokuwa mwaingia katika ndoa mkianzisha, mlikuwa watu ambao mungali wageni, bado hamjajuana vizuri, nyote ni malimbukeni katika uwanda wa ndoa, na kwa hiyo kulikuwa na hali ambayo kidogo bado mwaogopana ogopana.
Naam. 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 Naam.
Lakini kadri ambavyo miaka imesonga, miaka imesonga, mkiwa mnaabiri pamoja katika hii bahari tukufu sana ya ndoa, inafika mahala ambapo baadhi yetu wanazoeana na wenzi wao kabisa hivi kwamba mpaka wanaanza kuruka mpaka.
Naam.
Unaona kwamba sasa umemzoea mtu kiwango hivi kwamba hata akikwambia jambo unalipurukusha, akikwambia hivi unampuuza, hutegi masikio kama vile ulivyokuwa ukizingatia pale awali.
Naam.
Lakini hili ni jambo ambalo kwamba kwa kweli halifai, na bado nitarudi pale pale, Waswahili wanasema mwenda tezi na omo marejeo ngamani.
Naam. Ngamani.
Haya mambo yote haya ndiyo yakite mzizi katika ndoa yenu na hatimaye kuleta mtafaruku na ule msuguano na mkwaruzano katika ndoa yenu, ni kwamba kutakuwa na ukosefu wa mawasiliano mazuri. Tunarudi tu pale pale. Na kwa hiyo ikiwa katika jambo hili tuseme umehisi kwamba mwenzio anakuonyesha madharau, iwe ni wewe mume ama ni yule mke, unahisi kwamba mwenzio anakudharau, nafikiri litakuwa jambo zuri kabisa kukaa na mwenzako chini mkazungumza, ukamwambia mimi naona wanidharau na madharau haya wanifanyia kwa njia kadha kadha wa kadha, na ueleze kinaga ubaga.
Naam. Naam.
Haya, na pia jambo jingine ambalo nimekuja kuligundua, ili kuondoa hali hii ya kuzoeana ambako kutaleta mwelekeo mbaya katika ndoa, yafaa kila wakati watu wawe wanakumbuka ya kwamba wako katika muungano ambao ni mtakatifu sana, kwa sababu ni muungano ambao Mwenyezi Mungu ndio kauanzisha.
Naam. Naam.
Ni vizuri sana watu wakikumbuka pia kwamba kuna nadhiri za ndoa walizokula ama walizopeana, walikula yamini katika siku yao ya nikaha
Mkataba hadi kifo kiwatenganishe.
hadi kifo kiwatenganishe.
Naam.
Kwa hivyo katika muda huu ambao mtu ni kama kidogo udhaifu wa kumzoea mwenzio kupita mpaka, jambo hili likianza kudhihiri kidogo, basi wewe jikumbushe wakati mlipoanza ndoa yenu, jikumbushe yale mambo mazuri ambayo mliahidiana, mambo mazuri mliofanyiana, kisha moja kwa moja unarekebisha na kurudi katika maisha ya kuheshimiana, kwa sababu
Nadhani pia hata dharau, kutostiri udhaifu wa mwenzio, kwa sababu hakuna aliye mkamilifu.
naam,
Kila mtu ana udhaifu wake.
ni kweli kabisa.
Hili jambo la kutostiri udhaifu wa mwenzio ni jambo lingine ambalo ni la kuudhi sana, kiasi kwamba linachangia mwenzio anaona kana kwamba unamdharau.
Naam, ni kweli kabisa. Na ndio unaona niseme wale mama zetu pale nyuma, jambo hilo waliliweza vizuri sana, waliweza kupambana nalo, halikuwa nasa, kwa sababu walitambua ya kwamba mume ni kichwa cha mumba na ni kichwa cha nyumba na anastahili heshima yake mahususi.
Naam. Naam.
Nitakupa kisa kimoja kidogo kwa ufupi. Kuna wakati mmoja ambapo nyoka aliingia kwenye nyumba wakati wa usiku, na mume alikuwa kalala fofofo.
Naam.
Unaona?
Naam.
Basi mke alipotanabahi, alipofahamu kwamba nyoka kaingia ndani ya nyumba na ni usiku, basi mke akawasha taa, akapambana na yule nyoka akamuua.
Naam.
Na huyu mke alikuwa yuwafahamu wazi ya kwamba hata ningemwamsha mume wangu, yeye ni muoga sana, angetoroka. Lakini angalia mwanamke aliye na busara alivyofanya. Baada ya kumua yule nyoka, kwa sababu watu walisikia vishindo ndani ya ile nyumba, majirani wakaja kugonga mlango, kwani huku kuna nini, kuendelea nini? Basi walipofungua mlango, watu kuingia ndani, wanasema ala, kwani nyoka huyu katoka wapi? Wakati huo mume naye ashamka tayari, yuko hapa kando ya mke wake. Basi mke moja kwa moja hakutaka kuonyesha kwamba mume alikuwa kalala anapambana na nyoka peke yake. Aliwaambia watu, msicheze na mume wangu jamani. Mume wangu ni mtu shujaa kabisa. Mume wangu ndiye kapambana na huyu nyoka mpaka akammaliza. Akaistiri aibu ya mume wake.
Naam.
Na hivyo ndivyo jinsi ambavyo ndoa inatakiwa kuwa. Mara nyingi utakuta mwanamume pengine kafanyiwa kitu na mkewe pale nyumbani, na badala ya kulizungumzia jambo hili katika mazingira ya kuelewana, mazingira ya upendo na utulivu, anatoka anakwenda msengenya mke wake kando, anaweka kigaro kule kando wanapopiga soga na wenziwe.
Naam.
Sasa anaanza polepole kueleza, anakuwa sasa msampiti, mtu mdhabidhabi na mtu mdaku, mtu mbea.
Anaitwa kisalata mtaa.
Ushaona, anaanza kumwanika wazi mke wake mbele ya hadhara.
Naam.
Sasa kwa kufanya hivyo, bila shaka maneno huwa hayafichiki. Waswahili wanasema ya kwamba hakuna siri ya watu wawili, na ukishamwaga mtama penye kuku wengi, basi bila shaka halaiki nzima watapata.
Naam. Unakuta sasa maneno yamepakazwa kijiji kizima.
Yashatapakaa. Unaona, habari zile zitamrudia huyu mke wako ama huyu mme wako ambaye umekwisha kumzungumza na watu kule nje vibaya vibaya.
Naam.
Kwa hivyo lazima tutafute namna ya kusitiriana, ya kufichana uchi wetu na aibu zetu wenyewe pale nyumbani.
Naam. Naam.
Kwa sababu ikiwa mtu mmoja atahisi kwamba kadharauliwa katika ndoa, basi jambo hilo litaanza kumfanya akose ile furaha ya ndoa, litamfanya moyo wake udidimie, na ishara za kuonyesha kwamba mtu huyu anaanza kukosa furaha ya ndoa utaiona katika baadhi ya mambo haya ambayo tumeyataja.
Naam. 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 Naam.
Unaona?
Bwana Salim, fedha ni kitu kizuri sana katika ndoa, na ndio sababu Biblia inasema ya kwamba money answereth everything.
Naam. Naam, naam.
Pesa ni jibu pia la kila tatizo.
Naam.
Lakini fedha zisipotumiwa vizuri ipasavyo katika ndoa hubadilika na kuwa fedha, wanasema fedha inabadilika kuwa fedheha.
Naam. Fedheha.
Naam.
Ni kweli kabisa. Lazima watu wajue namna ya kutumia fedha vizuri katika ndoa. Na fedha kama vile maandiko yanavyosema, unajua ni andiko linanukuliwa vibaya mara nyingi.
Naam.
Andiko alisema ya kwamba fedha ndicho chanzo cha maovu yote.
Naam.
Andiko linasema ya kwamba kupenda fedha ndicho chanzo cha maovu yote. Kupenda fedha. Kuna kule kupenda ambako waipenda fedha kupita kiasi.
Neno ni kupenda. Greedy.
Unaona sasa unakuwa mtu ambaye ni bakhili, unakuwa mtu ambaye wataka kila kitu kikusanye wewe, umekuwa mfalme jeta katika hadithi za Shaban bin Robert.
Naam.
Sasa lazima muwe na njia nzuri ya kutumia hizi fedha.
Naam.
Na kwanza kwa sababu fedha ni kitu ambacho ni tete sana na ni nyeti pia pale nyumbani, Yafaa muwe na uwazi katika jambo la fedha.
Naam. Naam.
Yafaa mke wako ajue wapata mshahara kiasi gani.
Naam.
Yafaa kama na mke wako pia ana kazi zake, wewe mume pia ujue ya kwamba amepata fedha kiasi gani.
Naam.
Na si kana kwamba mwafanya kwa kuwekeana sheria kalikali, lakini katika ile hali tu ya upendo, kwa sababu mahala ambapo mwapendana kabisa kwa dhati kama jinsi Biblia inavyosema, bila shaka si wawili tena, mmekuwa mwili mmoja sasa. Kwa hivyo hapafai kuwa na siri siri nyingi. Ushaona? Kwa hivyo ikiwa kutakuwa na uwazi hasa katika masala ya kifedha, basi mtaweza kukaa chini mezani mkazipangia pamoja. Unaona ya kwamba hizi ndizo fedha Mwenyezi Mungu ametujalia, basi wacha tuzipange. Hizi kadhaa tutafanyia hivi, hizi kadhaa tutafanyia vile, na basi panakuwa na matumizi mazuri.
Ni sawa mume ama mke wakitumia akaunti moja ama nambari ya siri, PIN number.
Kwa kweli ni vizuri sana ya kwamba wawe na akaunti moja, lakini pia kama hawana akaunti moja, kitu hapa ambacho nataka kwamba wasikilizaji na watazamaji wetu wakipate vizuri ni kwamba pawe na uwazi. Hata kama hizo akaunti ni mbalimbali, wacha mke wangu wajue ya kwamba nina akaunti nyingine mahala fulani, ushaona, na mimi nijue yeye ana akaunti nyingine mahala fulani, na basi pakiwa na huo uwazi katika mazingira hayo, sioni kama akaunti zikikaa mbalimbali hilo jambo litaleta purukushani katika ndoa.
Naam.
Unaona, lakini sasa kama ingewezekana akaunti ikawa moja, basi tena ni bora zaidi.
Naam.
Ni bora zaidi ambapo wote wawili wanaweza wakaidhibiti.
Naam.
Wamefanya labda mkataba na benki ya kwamba huyu aweza kutoa ama mimi naweza kutoa, kwa sababu wakati mwingine umeshikwa na shughuli nyingi, pengine huwezi kwenda benki na mshahara umekushafika kule, waweza ukamtuma mke wako ukamwambia chukua kadi yangu hii, nenda katoe fedha, na kwa hiyo mambo pale nyumbani hayatachelewa.
Katika tamaduni zetu za Kiafrika kuna watu ambao angali wanadhani, wana ile dhana ya kwamba mwanamke ni wa kuwa pale nyumbani azae, lakini hili jambo sioni kana kwamba ni la sawa, kwani mke anapaswa kuwa sio mke tu, mbali mke na rafiki, na tena wa undani wako, confidant.
Naam. Naam.
Lakini wengi wanadhana kwamba mke hapaswi kuwa rafiki.
Naam, naam.
Unakuta nyumbani mtu ni mke wake, lakini si marafiki.
Ni kweli, ni kweli, na hilo ni jambo ambalo ni baya sana. Na mambo haya yote yanakuja kudhihirika baada ya watu kukaa kwenye ndoa kwa muda fulani. Pale mwanzoni walipokuwa wakitongozana, ama niseme huyu mume akimtongoza mkewe, kulikuwa na usuhuba mkubwa na urafiki mkubwa sana, mpaka labda watu wote kwenye kiambo ama kwenye ule mtaa wakafahamu kwamba lo, huyu mvulana na huyu msichana ni mtu na mpenzi wake, hii ni mkalia nyongo, ushafahamu. Lakini sasa wakati washangia wameingia katika nini hino ubia huu wa ndoa, na miaka inaanza kusonga, unakuta kipengele hicho cha urafiki kinaondoka. Ushaona? Na si vizuri kama ulivyosema, yafaa kabisa kwamba urafiki usiondoke, kwa sababu ndoa pasipo urafiki hakika itakuwa ni utumwa.
Naam.
Kuna mtu ambaye atahisi kwamba ni mtumwa, ameshikwa mateka, kwa sababu huo urafiki ndio utakaoleta furaha katika ndoa yenu.
Naam. Naam.
Na unajua mahala ambapo pana urafiki pana uhuru.
Naam.
Hayatakuwa yale masala ya wewe kumfukuza fukuza mke wako kila wakati.
Naam.
Mke amekuja amekaa karibu na wewe, pengine ataka mzungumze, wewe unamfukuza, mwambie hapana, mimi niko hapa kwenye mtandao, niko kwenye tovuti ya masala ya makuzi ya lugha ya Kiswahili, tafadhali wacha nisome.
Naam.
Hutamfukuza kwa sababu kama ni rafiki yako, si akae basi mkasoma na yeye. Na kama anataka umsikilize, kwa sababu wewe mchana kutwa umeshinda kwenye shughuli zako za kuzumbua riziki. Sasa jioni hii umerudi ndani ya nyumba, yataka muda wako na ni haki yake pia.
Naam, sawa. Mtazamaji, tunakuomba ukapate kuchangia na swali tunaloliuliza ni je, ni sababu zipi zinazosababisha kudidimia kwa penzi? Ni sababu zipi zinazosababisha mapenzi kudidimia? Tunakuomba ukaweze kubonga pamoja nasi. Kurasa letu ni MBCI TV ama Facebook Collins Mtune, utapata kutupata pale. Sema pamoja nasi mtazamaji. Bwana Salim, upishi, joto linatokana na tumbo.
Naam. Naam.
Joto la mwanamume ndio hata aweze kuingia katika tendo linatokana na tumbo.
Ni kweli.
Na ukweli ni kwamba kwa kusikia tetesi, wengi wakilia wanaume wake zao hawajui kupika.
Naam.
Na hata sijui ni sababu zipi, sijui ni kutotafuta mafundisho maalum yanayohusiana na upishi, sielewi, lakini ni kweli upishi unachangia.
Naam, upishi pia unaweza kuchangia, na pengine uchangie katika njia hii ya kwamba huyu mke kuna baadhi ya vyakula ambavyo kule atokako hawajazoea kupika.
Naam.
Unaona?
Naam.
Kwa mfano, wacha niseme hivi, watu wa Magharibi na Nyanza tumezoea sima, kuon, ugali.
Nataka kukukatisha kidogo Bwana Salim, mwelekezi wangu ananiambia muda wetu wa kwenda katika pumziko fupi umefika, lakini tukirejea tuanzie papo hapo.
Naam.
Mtazamaji, tunakuomba usiende mbali, kwani tukirejea tutapata kuingia kwa kina.